Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Mimi naitwa Chris Favors. Leo napiga story na naweza kaita models ama video vixens wawili, Queen pamoja na Sweet. Wameshaonekana kwenye kazi mbalimbali za wasanii kutokea hapa 255 Tanzania. So leo wamekuja hapa ikiwa ni sehemu tu ya kuwafahamu zaidi, lakini pia kufahamu kazi ambazo wamekwisha zifanya. Unajua kuna video unaangalia huwezi uka pay attention kumfahamu model ama vixen ambaye ameonekana humo ndani, lakini kupitia interviews kama hizi ndio unaweza kuwajua pengine na kuwafahamu zaidi. Mambo vipi guys, mko poa?
Tuko poa kabisa.
Nyinyi wakati mnaingia hapa nikauliza kama ni washikaji, ni ndugu ama ni nini, kwa sababu mmekuwa wawili wawili, niseme hivyo. Tunakutana mara ya kwanza, lakini nakumbuka hata kipindi mmetafuta ni wawili wawili na mmekuja wawili pia.
Ya, sisi ni washikaji.
Okay. Tuanze kwako Queen. Queen ndo jina lako halisi?
Ya, Queen.
Okay. Ndo jina ambalo nikienda kwenye kitambulisho nalikuta hilo.
Kila kitu.
Kwa nini hauna AKA wakati sasa hivi kina dada wengi wanapenda kutumia AKA?
Sijui kwa nini, lakini mimi na jina langu la ukoo so ndo linalopendwa.
Okay.
Morerwa Queen ya.
Morerwa Queen.
Queen ya.
Wa wapi hiyo? Ni mkoa gani?
Msukuma wakama.
Ah, okay. Msukuma kama.
Yeah.
Okay, Sweetie, najua sio jina lako halisi.
Sweet ndo jina langu.
Jina lako halisi kabisa.
Yeah.
Okay. Kwa nini nawe huna AKA?
Mi naona jina langu ni lizuri.
Zuri, of course.
Yeah.
Na wewe ni mkoa gani?
Arusha. Yeah.
Arusha, chuga moja. Ila umekaa sana mjini kwa sababu lafudhi naona kama ya watoto wa hapa town, naweza kusema hivyo. Au sio? Umeingiza shilingi ngapi? Anyway, anaitwa kuna Sweet na Queen. So tuzungumze kwanza kuhusiana na kile ambacho mnakifanya. Kwako Queen, tuanzie hapo. Umeanza lini labda kufanya kazi hii ya kuonekana kwenye videos before tujaenda kuzungumza kazi ambazo umezifanya?
Oh, mimi sijaanza muda mrefu. I think ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana mwezi wa 8. So mpaka sasa hivi kipi kilikusukuma kuingia kwenye hii kazi?
Yeah. Kwa kweli yani nilikuwa napenda. Ni kitu ambacho napenda na ninapenda, na ilivyotokea nimeingia basi moyo wangu ulifurahi sana.
Yeah. Before ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasoma
Wapi? Arusha huko kama baadaye? I mean kama ulikuwa unasomea nini?
kama yeah. Mimi nimemaliza form 4 2018, nikaja Dar es Salaam, nikaja kusomea.
Okay.
Sikufaulu ile kwenda, nikaa na cheti tu kizuri kwenda chuo. Nikaa nimeenda Mabibo NIT.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni driver mzuri.
No, pale NIT kuna clearing and forwarding. Nilikuwa nasomea hiyo, yeah.
Okay. Oh, ulikuwa unasoma masuala ya clearing and forwarding.
Yeah.
Mambo ya bandarini.
Yeah.
Okay, safi. Sweetie, kwako wewe umeanza lini?
Mimi nimeanza mwaka jana.
Okay.
Yeah, kuna mimi nakaa Mwanza, yani I was from Mwanza.
Oh, Mwanza.
Yeah. Kwa hiyo kuna msanii wa Mwanza anaitwa Nacha. Nishai kufanya video yake.
Nacha huyu rapper eh?
Yeah.
Okay.
Sikufanya tena. Ndo mwaka huu nilivyokuja huku ndo nikafanya fanya video, nimefanya fanya video nyingi nyingi tu.
Okay.
Yeah.
So ulitoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya masuala ya kikazi pia.
No.
Okay.
Nilikuja tu kutembea.
Ah, kutembea.
Yeah.
So mpaka sasa hivi unaishi Dar ama unaishi wapi?
Yeah, nipo Dar sasa hivi.
Okay, so baada ya kuja kutembea ndo ukavutwa moja kwa moja huko huko.
Yeah.
Nice. Kwa hiyo na wewe pia ni kitu gani ambacho kilikumotivate kufanya unafanya sasa hivi? Na before pengine ulikuwa unafanya nini?
Before mimi nilikuwa nasoma.
Okay.
Yeah, nilikuwa niko chuo Mwanza, IFM.
Chuo gani? Ah, okay.
Yeah, nilivyokuja huku ndo muziki napenda yani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na ndio maana nakifanya.
Okay, na chuo ulimaliza fresh.
Yeah.
So vyeti vimekaa pembeni sasa hivi mnafanya vile ambavyo mnavipenda, right?
Yeah.
Nice. Mlikutanaje nyie na mkaweza kuclick mpaka mkawa washikaji?
Tulikutana kwenye kazi. Yeah.
Wapi kwa mara ya kwanza kama unakumbuka?
Kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye video ya
Ya Mario, nilikuwa na kina Mario.
Mario, yeah.
Video gani?
Yeah, hii nyimbo iliyotoka sasa hivi.
Hii ilitoka juzi.
Miamua mai na Moni Central Zone.
Hii ya Moni, alifanya
Namoni.
Na Moni.
na Moni.
Yeah. Okay, ndo mara ya kwanza mmekutana. Ni juzi tu hapa.
Yeah. Ni juu, yani hiyo the day.
Imeshutiwa muda, sema imetoka juzi, yeah.
Ah, okay. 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 So mnajua unakutana na watu wengine. Kwa nini labda Sweet na kwa nini Queen akawa mshikaji wako?
Mimi nahisi labda ni damu, unajua mkikutana na mtu mkapiga story fulani hivi mkahisi mna match, mnaendana nini hivyo, mnakuwa washikaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa muda mfupi sana ambao mmeingia kwenye industry, kitu gani ambacho nahisi kimekuwa changamoto ama kitu gani ambacho kinawasukuma zaidi kuendelea kutamani kuwepo kwenye industry? Sweet.
Kitu umesema?
Okay, kwa muda mfupi ambao mmekuwepo kwenye industry, nataka kuelewa ni vitu gani ambavyo so far mmejifunza ambavyo maybe vinaweza kuwa ni changamoto ama vya kuwasukuma zaidi kuwapa moyo wa kuendelea kufanya mnachokifanya. Vitu gani ambavyo vimekuwa kama I mean nimejifunza so far tangu mmeingia kwenye kazi hizi?
Kwa yani kitu ambacho labda kinakusababisha labda kupenda yani kufanya hivyo.
Yes.
Labda ile ukiwa na location, the way wanavyokutreat hivyo, wanakutreat vizuri, yani hamna shida ya.
Okay. Na umetaja kwamba video yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni ya Nacha.
Yeah.
Ilifanyika Mwanza?
Yeah, ilikuwa ni Mwanza.
Okay, baada ya hapo kuna kazi gani nyingine ambazo umefanya?
Hiyo nilivyofanya sikufanya tena video, nikaja huku nikafanya video ya AY.
AY.
Yeah.
Na Juma Nature ama?
No, AY ya Kipofu alifanya, kuna sijui ni wasanii wake.
Okay.
Maana nimesikia ni wasanii wake hao wawili.
Okay. Ah, okay. Okay.
Yeah.
Baada ya hapo hakuna nyingine, ni hizo tu.
Nyingine nimefanya hazijatoka.
Kama zipi? Unaweza kuzitaja, sio mbaya.
Kuna ya Harmonize aliyofanya na Ibra.
Okay.
Nyingine nimefanya DJ7.
Okay.
Nyingine ya kina Moni. Nyingine sijui msanii anaitwaje, jina lake limenitoka ila ipo.
Alright, ukiacha video ya Nacha, zilizofuata baada ya hapo, vitu gani vipi umekutana navyo? Maana hizi zingine umefanyia Dar, si ndio?
Yeah.
Mazingira mapya kabisa, hujawahi kuishi before Dar.
Da, nishawahi kuishi.
Ulikuwa okay, sawa.
Yeah.
Nieleze ilivyokuwa siku ya kwanza una shoot, ukiachilia mbali hiyo ya Nacha, hizi zingine ambazo umefanyia hapa Dar. Ilikuwaje? Kwa kuna changamoto kubwa sana, ilikuwa rahisi kwako ama ilikuwaje?
Mara ya kwanza of course nilikuwa naogopa.
Aha.
Yeah, lakini sasa hivi nimeshazoea.
Okay.
Yeah.
Queen, video gani umefanya?
Video yangu ya kwanza nilifanya na Harmonize. Video yangu ya pili ilikuwa ni ya T-Touch, alikuwa na msanii Manengo.
Harmonize video gani?
Mandakiwe.
Ah, Mandakiwe.
Yeah.
Okay.
Video ya tatu nimefanya video tatu tu, na video ya tatu ni Mario na Moni. Yeah.
Mlivyokuwa mjaingia, manake hamna muda mrefu sana kwenye hii industry. Nataka kuelewa kuanzia kwako Queen, ulikuwa unaonaje picture watu especially model ama vixen ambao unawaona kwenye kazi za wasanii mbalimbali? Like ulikuwa unawaza nini before ulikuwa ukiangalia kazi za watu na unaona kuna watoto wa kike wanaonekana kwenye kazi za wasanii?
Yeah, nilivyokuwa naona alafu nikisikia na stories zingine mtaani, oh, ukiwa video vixen sijui ni sio kazi
Naonekana malaya.
Yeah.
nzuri, sijui nini. Lakini nimekuja nimegundua nilivyo na mimi sasa nikawa napenda ile kazi. Nilivyokuja kufanya, afu na hapo nyuma mamangu alikuwa akiniambia kazi yoyote inayokuingizia hela ni tofauti na kazi yani ya haramu, ni kazi.
Okay.
So ile ukienda una shoot unapewa hela yako unarudi nyumbani ni kazi. So nika siamini tena yale maneno. Yeah.
Sweet, familia imekusomesha chuo IFM kama ambavyo unasema, walivyoona umeingia kwenye upande huu ilikuwaje reaction yao?
Mimi mamangu sijamwambia mpaka sasa hivi.
Kweli?
Yeah.
Kwa hajui kama unafanya unachokifanya?
Hajui.
Siku akijua nadhani atafanyaje?
Dadangu ndo anajua.
Nani? Nani anajua?
My sis.
Ah, okay, your sister, dada yako.
Yeah.
Unadhani akijua atasemaje?
Najua atakuwa disappointed, lakini mimi ndo kitu ambacho ninakipenda hivyo.
Okay. Na kwa nini labda hujamwambia, unaogopa ama nini?
Sitaki kumwambia, nataka aone ndo aniulize.
Okay.
Yeah.
Okay. Baba ama hayupo?
Yupo.
Okay.
Yeah, lakini sio mtu ambaye tunakaa naye.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice. Kwako Queen, familia haijaleta noma? Au ndo mama alikuwa na support unachokifanya?
No, mimi mamangu siku naenda kushuti video ya hiyo ya Mandakiwe nilirudi kabla mamangu mimi amefariki.
Okay, pole sana.
Yeah. So na ndo siku ya mwisho kumuona mamangu, ilikuwa naenda kumwaga kwenda kufanya video. Akani press kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sweetie, nataka kuelewa kutoka kwako. Unajua mwanzoni mmeniambia hapa kwamba watu wanachukulia video vixen kama ni watu fulani ambao hawajielewi, labda mjatulia na mambo kama haya na nini.
Yeah.
Hiyo picture wewe unatafsiri vipi? Inakaaje kwenye kichwa chako ukiona pengine jamii ama kuna watu ambao bado hawajaona hii kazi kama ni kazi rasmi? Of course, big shout out kwa tuzo za Tanzania, nimeona pia kuna kipengele sasa hivi cha video vixens na kuna mmoja nimeongea naye hapa juzi yuko nominated na nini.
Yeah.
Hiyo kwanza tuanzie hapo, hiyo dhana ambayo ipo kwamba hii kazi ni ya watu ambao labda hawajatulia na nini, kwako inakaaje?
Mi labda nahisi labda ni kwa watu ambao walianza kufanya before, labda vitu wanavyovifanya Labda matukio wanayofanya watu wanaona, labda ndio hivyo wanavyo, yani tuseme wanaikot vibaya.
Yeah. Waliharibu industry kiufupi.
Yeah. Lakini mimi sioni kama ni kitu kibaya.
Okay.
Au labda the way watu wanavyovaa kwenye video, unajua kuna watu wanaamini ukivaa nguo fupi basi ni malaya, lakini haipo hivyo.
Okay.
Yeah.
Queen, ujio wa tuzo ambazo pia zimeweka category ya nyinyi kuwa nominated na nini, ulizipokeaje kwa mara ya kwanza unaona?
Yeah. Ni nzuri. Nimezipokea vizuri, lakini mimi sija base sana kwenye hizo tuzo, sijaifuatilia sana.
Kwanza inabidi mkaandikishwe BASATA mtambulike.
Ila ya. Na sijafuatilia.
Okay.
Ila kama imekuja ni vizuri kwa sababu watakuwa wanatambua uwepo wa Vixen, watu wana ya hivyo.
Okay. Mnapokea deals, nataka kuelewa simu zinaita kwa wingi kiasi gani za kazi za, I mean, kazi za wasanii ambao wanawatafuta sana.
Zinaita sana, sema ya zinaita sana.
Mshakutana na zile kwamba onekana kwenye video yangu mimi msanii mkubwa sitakulipa, nitakupatia fame ama umaarufu na nini. Mshakutana nazo hizo?
Kwa mimi binafsi hapana. Yeah.
Msanii akikuapproach kwa namna hiyo unamchukuliaje?
Yani kwanza namchukulia vibaya sana. Yeah.
Na huwezi ukafanya hicho kitu hopefully.
Na siwezi.
Okay. Sweet, nataka kuelewa ni vitu gani unaviangalia sana before hujaenda kufanya kazi ya msanii. Tumekuapproach, okay, tunataka uonekane kwenye video yetu. Kitu gani utazingatia sana?
Mimi kwanza lazima wanilipe.
Okay.
Siwezi kufanya kazi ya bure, yeah.
Pesa kwanza. Sawa, tunaelewa slogan ya Chuga.
Cha pili mimi kwenye video siwezi kuvaa uchi.
Okay.
Siwezi kufanya nyimbo hizi za zile watu wanacheza cheza kisingeli. Yeah, siwezi kufanya hizo video. Kwa sababu sipendi ile kucheza cheza sijui nini.
Okay.
Sipendi.
Okay.
Yeah.
Kuhusu malipo katika kazi ambazo mmefanya, mnayonaje? Yanaridhisha?
Sio sana. Yeah.
Kwa nini sio sana? Bado hawafiki kwenye kile kiwango ambacho nyinyi mnakitaka.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutaka Sweet sasa hivi, ajiandae kwa shilingi ngapi? Uonekane kwenye video yake.
Nitakubaliana na huyo mtu.
Kwa nini mnaogopa kutaja bei? Kuna underground mwingine labda ana mihela yake sasa hivi anaangalia hapa, alafu anafikiria kutoa video. Mnamuogopesha. Unajua maneno ya kuongea nyuma ya pazia yanakuwa kidogo yanamuogopesha mtu.
Sasa na kuna mwingine labda msanii anaonekana ni mkubwa ana hela, afu anajua labda tunalipwa hela nyingi na ipo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Lakini so far so good kwamba kazi inawafanya mna survive, mnaishi na maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Changamoto gani kubwa mnapitia sana kwenye kazi yenu, Queen?
Changamoto ni kama hivi, labda tukienda kushoot tunaenda saa 2 afu tunamaliza saa 12 asubuhi.
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku tunamaliza saa 12 alfajiri au saa 10, saa 11.
Okay.
Mnatoka mmechoka. Hiyo nayo ni changamoto. Yeah.
Treatment ya wasanii huko mkiwa wanawa respect, kama wana kuwaheshimu na nini, ama wanawatreat vipi mkiwa location?
Wanatutreat vizuri kwa kweli.
Vizuri.
Okay. Na kuna wengine ambao wanapenda kutafuta na madirector wa videos, sio wasanii direct. Kwani nyie ikoje? Ni msanii anakufuata mwenyewe binafsi kwamba anakuhitaji, ama director una prefer director zaidi ndo I mean uzungumzane biashara?
Yani mimi naona vizuri msanii akikutafuta msanii, unajua kuna ile msanii anatoa hela nzuri, lakini director akishakabidhiwa director akulipi kama msanii alivyokuwa anakulipa.
Okay. Director naye anapiga panga. Kwa ni bora itoke direct kwa msanii.
Lazima itoke direct kwa msanii.
Sawa, nataka tufahamu kidogo historia za maisha yenu kwa ufupi sana. Tuanze kwako Sweet. Umetoka kwenye familia namna gani? Wewe ni mwanadada wa namna gani?
Mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida, yani familia ambayo inaweza yani wako wenyewe wanaweza kuafford chochote kwangu.
Familia ya milioni 3, yani tuseme kawaida milioni 3, au sio?
Mimi sijui kama ndo mnaidefine hivyo.
Ku afford ni kwamba yani familia ambayo hauwezi ukasema leo hatuna chakula nyumbani.
Yeah.
Okay. Familia ya malezi ya baba na mama. Au mama peke yake?
Mimi kwanza nilianza kulelewa, nimelelewa na bibi yangu.
Okay.
Maana my mom na my dad wali break up.
Okay.
So yeah, ni Arusha.
Arusha hiyo ama wapi? Okay.
So wao walivyoachana nikawa naishi na bibi yangu, ila nimekaa naye ile nikiwa nasoma primary, kwa hiyo nilianza secondary nikawa niko boarding.
Okay.
So nikawa yani tuseme niko upande wa mama, maana ndo alikuwa na afford kila kitu kwangu. Yeah, mpaka namaliza chuo hivyo ni mama mwenyewe.
Okay. So mama ndo uko close naye mpaka leo hii.
Yeah.
Right. Na kwenu mpo ngapi?
Kwetu tupo wawili.
Wa kike au ama kuna wa kiume?
Yeah.
Mwingine ni mkubwa ama mdogo wako?
Mkubwa.
Ah, yeye anafanya nini?
Yeye amesomea nursing.
Ah, okay. Kwa hiyo ni mhudumu wa afya.
Yeah. Yeah.
Nice. Huwaga unapiga naye story kuhusu kazi yako? Au anajua? Au ulisema anajua by the way mwanzoni?
Yeah, yeye anajua.
Akasemaje? Hebu niambie reaction yake siku ya kwanza naona unaingia kwenye mambo ya videos.
Mimi nilimwambia, akaniambia kama ni kitu ambacho unakipenda na unaweza kufanya, unafanya.
Okay.
Yeah.
Nice. Kwako Queen kutoka Kahama. Umekulia Kahama ama ni tu una asili ya Kahama?
Nimekulia Kahama.
Okay.
Yeah. Familia yangu ni familia ya kawaida. Pia sijalelewa na mama mzazi wala babangu. Nimelelewa na mamangu mdogo.
Okay.
Yeah, mamangu mzazi nimekuja kukaa naye nikiwa form 2. Yeah, so walivyokuja kuona nilivyorudi kumwaga mamangu mzazi sasa. Naenda kushuti nyimbo nini, akawa ameni brace na mamangu mdogo nikawa nimemwambia. Ila mamangu mdogo sikumwambia kweli.
Oh, ulimdanganya, ulimdanganyaje yani?
Yeah. Mamangu nilimwambia kuna movie.
Okay.
Tunaenda. Naenda kushuti movie, akaniambia sawa vizuri, movie gani?
Yeah.
Kila siku akawa ananiambia hivi hiyo movie haijatoka, movie haijatoka.
Anataka aone.
Yeah, nataka kuona. Baadaye hiyo nyimbo ilivyotoka, mamangu alikuwa ishafariki na si mamangu mzazi.
Pole sana.
Sasa mama mdogo wakawa wananiambia, hey, tumemwona mtoto wako, tumemwona mtoto wako kwenye TV.
Na ni kweli uliigiza movie? Okay.
No, kwenye hiyo sasa hiyo nyimbo, yeah.
Ah, kwenye video.
Hiyo mamangu akasema, make mama mdogo wangu ana smartphone. Akawa anataka wanavyomwambia sasa, mbona mimi sioni, nikikaa kwenye TV sioni. Ngoja niende kwa shangazi yake. Fika kwa shangazi yangu kuangalia, basi ya ku mind aka sema sawa, kama ni kitu ambacho nakipenda ni sawa. Dada zangu, kuna dada zangu wawili pia wakani support.
Okay.
Akasema ni vizuri kama ni kitu nakipenda, lakini kaka zangu hawajawahi kuniambia kitu mpaka leo. Yeah.
Okay. Hili ni swali ambalo nataka mjibu wote wawili. Mnajiona mna fit kwenye masuala ya kuigiza, it's either movie ama chochote ama series? Sasa hivi manake kuna watu wengi sana upande wa movie kumeamka sana. Kuna series kama Jua Kali, Huba zinafanya vizuri sana. Tumeona wamechukua waigizaji wengine ambao ni wapya kabisa.
Ni wapya, yeah.
Wote mnajiona mna fit kwenye hizo engo?
Yeah. Kwa mimi najiona na fit cause kuna kazi inakuja pia nime, yeah.
Au umeigiza? Okay. Switch vipi?
Mimi sijawahi kujaribu kuigiza.
Lakini unajiona unaweza. Imetokea kimeo dili hapa la kwenda kuigiza.
Yeah,
Scenes kama 50 hivi.
naenda kwa sababu hata matangazo mimi pia nimefanya.
Okay. Ah, umefanya matangazo.
Yeah.
Wow, nice. So, kipindi cha hivi karibuni, mwaka jana kurudi nyuma huko, kumekuwa kuna ongezeko la video nyingi sana za watoto, of course, watoto kama nyie, warembo kama nyie na nini. Sometimes wengine wanaingia kwenye hiyo mitego, wanajikuta wanarekodiwa video za utupu, video ambazo zinawaharibia wengine maisha yao, zinawafanya kidogo jamii inawachukulia tofauti.
Yeah.
Nyinyi kama watoto wa kike na mpo katika ulimwengu ambao mnakutana na watu maarufu, mnaishi maisha haya ambayo pengine wengine yameleta changamoto. Nataka kuelewa, tuanze na kwako Sweetie. Umejipangaje kukabiliana na hizi changamoto, na pengine ulikuwa unapata picha gani unavyoona pengine watoto wa kike wenzako wameingia katika hiyo mitego na kujikuta kwenye matatizo?
Kwanza ni kitu ambacho yani kinaumiza sana. Yaani mtu akikufanyia kitendo kama hicho kinaumiza sana.
Okay.
Yaani kama mimi yani kikinitokea kitu kama hicho siwezi kujicontrol.
Utafanyaje?
Yaani kwanza nitakayemfikiria kwanza ni mama yangu.
Okay.
Yaani kwa hiyo mimi naona yani watu kwanza wanaofanya hivyo vitu waache kufanya hivyo vitu, maana ni udhalilishaji. Yeah.
Umesema huwezi kuvumilia, utafanya nini?
Nataka kujinyonga.
Mimi kwa kweli siwezi.
Unadhani unaweza kujua?
Yaani kama namuona mama yangu atakavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Mamako ni mtu wa dini sana eh?
Mama yangu sio mtu wa dini sana, ila yani mimi namheshimu sana mama yangu. Yeah.
Okay. Kwani umejipangaje na hizi changamoto?
Hizi changamoto kiukweli zinaumiza. Yeah, na naombea yani sipendi kuona na sitaki ije kutokea. Yani sipendi kwa kweli. Kifupi sipendi.
Okay.
Zinaumiza, ya.
Okay.
Zinaumiza sana, ya.
Waga unawaangaliaje wale ambao tayari tunawafahamu wameshaingia kwenye hizo changamoto?
I say naonea sana huruma. Unajua kuna ile mtu hawezi kustahimili maumivu, yani Mungu wangu.
Yeah.
Familia yangu ikaone.
Labda unakuta kuna wengine wanakuwa labda kwa unakuta ni watu wa dini sana. Alafu ukute hata baba, labda babake au mamake ni watu wanaoheshimika mtaani.
Yeah.
Kwa kweli ndo ile nitokea mtu kajinyonga, kafanyaje.
Sure.
Inaumiza sana kwa watu wengi. Yaani kama inaumiza. Yeah.
Okay. Okay. Kuna baadhi ya watu walianza kama video vixens kama hivi Gigy Money, Amber Lulu. Mwisho wa siku wakaingia kwenye muziki. Mnajua na mkija kufanya hivyo vitu?
Kwa mimi hapana.
Mimi hapana.
Kwa nini?
Kwa kweli sauti sina. Japo napenda lakini sijabarikiwa sauti. Yeah.
Okay. Lakini wanasema never say never. You never know huko miaka ijayo utakuwa wapi na yes.
Yeah.
Okay. Wasanii gani ambao mjafanya nao kazi? Hili ni swali ambalo pia kwa wote wawili. Na wish sana kufanya nao kazi kwa maana ya kuonekana kwenye videos zao. Tuanze na Queen.
Jux.
Jux.
Yeah.
Kwa nini Jux?
Napenda kazi zake afu napenda muziki mzuri. Yeah.
Na unadhani mta match of course kwenye video mkionekana?
Yeah, Jux ni kidogo amejajaa afu na mimi kidogo yani kidogo yeah.
Okay. Nice. Jux mwingine?
Mwingine nani? Mwingine hapana.
Kwa ni Jux peke yake.
Yeah, kwa hapa ni yeah.
Kwa Tanzania. Nje ya Tanzania una wish kufanya kazi na nani?
Nje ya Tanzania, Nigeria.
Kokote tu, Nigeria, Marekani, South Africa.
Na Mr. Flavour.
Kwa nini Mr. Flavour? Afu sampuli ya Mr. Flavour Jux wale wale. Ha? Ndo type ya wanaume ambao wanakuvutia ama ni nini?
No, basi tu ni kazi nzuri.
Okay.
Yeah. Wana kazi nzuri, napenda kazi zao.
Nice. Sweetie?
Hapa kibongo bongo.
Yes.
Diamond.
Okay. Diamond. Kwa nini Diamond?
Kwanza nyimbo zake ni nzuri, nyimbo ambazo zinaenda kwa, unaweza ukafanya nyimbo mtu akakuona labda akatamani kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Yeah.
Nje ya Tanzania? Au kwanza Tanzania umemaliza ni Diamond peke yake?
Diamond, Jux.
Okay.
Yeah.
Nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania. Nigeria, mimi napenda yani wasanii wa Nigeria.
Okay, kama nani?
Kuna msanii anaitwa Buju.
Buju, yes.
Unamjua?
Yeah.
Yeah, napenda anavyoimba sana.
Okay.
Yeah, alafu kuna Ruger.
Okay.
Yeah.
Wow. Sawa. So, kuna video hizo ambazo mmezitaja hazijatoka. Kuna Harmonize, nadhani na Ibra amesema Sweet imeonekana ni Sweet, sio?
Yeah.
Yes. Na kuna video pia umefanya Queen hazijaonekana, hazijatoka bado?
No.
Okay, hauna video ambazo hazijatoka, zote zimekwisha toka.
Yeah.
Plans zikoje sasa hivi? Nataka kuelewa like mnatarajia nini baada ya hapa sasa? Nini what next? Kwa watu ambao wanawatazama leo tutarajie nini? Ni tutaendelea kuonekana kwenye videos hizi hivi hivi ama kuna plans nyingine sasa kufungua biashara? Maana yake tunafahamu maisha mjini kwa mlivyo, kuna gharama pia ya kuishi, kodi, urembo na vinginevyo.
Yeah, hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na biashara. Yaani hakuna mtu ambaye hapendi kuendelea juu. Yeah. So lazima kama hujapata unachotaka lazima uendelee kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Unajiona ukifit kufanya biashara ama chochote?
Yeah.
Kama biashara gani?
Napenda nikiwa mimi napenda sana urembo.
Oh.
Muda wote saa napenda yani accessories, yani hereni, cheni. Niwe na duka fulani hivi yani la mtoto wa kike akiingia lazima shine.
Okay.
Kishingo, leni, mkononi hivyo ya.
Okay.
Ni vitu ninavyopenda.
Okay. Sweet vipi?
Mi biashara napenda.
Mchaga tena. Yaani sio hatutaki kuuliza hapa. Aha.
Napenda biashara, urembo pia napenda.
Okay.
Yeah. Nguo, yani vitu kama hivyo vinavyo deal na wanawake.
Yes. Okay.
Yeah.
Mnafanya nini for fun? Ni watu wa club sana ama mnafanyaje kujiburudisha wote wawili?
Si club hatuendi.
No.
Hamwendi club kabisa?
Yeah.
Okay.
Sio hatuendi kabisa, ni ikitokea tunaenda lakini sio wapenzi, ndio maana tumemechi my friend.
Sio yani sana yani.
Sio wapenzi.
Mnaishi pamoja kwani?
No.
Mbona imekuwa kama
No, hapana, tunakutana sana. Sema tunakuwa muda mwingi.
Okay. Pamoja.
Yeah.
Okay. So burudani yenu ni nini?
Mziki.
Na ndio maana mnapenda kuonekana kwenye videos. Queen, unapenda kula nini chakula chako pendwa?
Yeah. Mimi napenda sana tambi.
Tambi.
Yeah.
Kingine?
Samaki.
All right, sweetie.
Ndizi nyama.
Ndizi nyama. Anyway, cha mwisho chochote kile ambacho mtaweza kuzungumza na watu sasa hivi, Instagram zenu wanawapataje kwa mtu ambaye pengine leo anajisikia kukufuatilia, kukufollow, Awe anaona tu hata picha ambazo mnapost na kazi zenu mnazofanya. Mnatumia majina gani wote wawili?
Kwa mimi natumia Murerwa Queen.
Okay. Instagram.
Yeah.
TikTok, Snapchat, wapi?
Murerwa Queen.
Kote. Hebu spell hiyo Murerwa inaandikwaje?
M U R W A L Murerwa.
Ah, okay. Jina lile la halisi sasa Murerwa.
Murerwa Queen.
Okay.
Yeah.
Sweet tunatumia nani?
Instagram natumia Sweet Finest.
Nani?
Sweet Yeah.
Ah, Sweet Finest. Okay. Sehemu nyingine TikTok, Twitter ama wapi?
Hivyo hivyo kila mahali.
Kote huko huko, hivyo hivyo. Sawa. Bwana, asante sana kwa kutazama. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much. Tukutane tena next time.
Okay.